Kijana Noras Menywa anasema sababu kubwa ya kujikita katika kutafuta suluhu ni kukabiliana na wahalifu ambao wamekuwa wakiharibu na kutumia nafasi za madirisha na milango kufanya uhalifu ni baada ya kukumbwa na kadhia ya kuibiwa.
Ndipo nikaja nikabuni huu mfumo huu ambao unamsaidia sasa huyu ambaye pengine alipitia changamoto ambayo nimepitia mimi, na kuna wengine pengine mpaka leo bado wanaibiwa, wanafanyiwa vitu kama hivyo. Lakini licha tu ya hivyo, pia katika jamii ambayo naishi nakutana na malalamiko. Mwingine anasema kwamba nilikuwa nimefuga kuku wangu, wamekuja wamebeba banda zima.
Teknolojia inayotumiwa inahusisha baadhi ya vifaa vya kielektroniki zikiwemo sensa zinazofungwa katika maeneo yanayotakiwa kuimarishwa ulinzi kama vile maeneo ya madirisha na milango, ambapo sensa hizo huunganishwa na laini ya simu au kipaza sauti kitakachotoa taarifa kwa mmiliki au mpangaji wa nyumba.
Imesha detect tayari na inapiga simu. Kwa hiyo haija.
Huu mfumo namna ambavyo watakavyobeba tu, watakavyobetua ile dirisha na kufungua tu kidogo, hata kiachanisha uwazi mdogo hivi kiasi cha kupitisha dawa, kitendo hicho tayari mfumo huu utaweza kupiga simu kwenye simu yako. Lakini sio kupiga simu tu, utapiga alamu za aina ngapi? Tatu. Ya kwanza ya kupiga simu, ya pili kwa ndani nitakuwekea alamu kubwa ambayo itapigwa inapiga makelele, hata kama umelala usingizi mzito namna gani lazima utaamka. Hiyo ya pili. Ya tatu kwa nje nitakuwekea kama kingola, kama zile wanazotumia ndugu zetu Waislamu kwenye misikiti vile, nitakuwekea kama ile speaker ile itakuwa ikiita mwizi, mwizi, mwizi. Kwa kadri tu atakavyofanya hivyo, basi itakuwa ikifanya kitendo kama hicho hapo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako kunusuru mali zako.
Ili kuondoa bugudha kwa wamiliki au wakaaji wa eneo palipofungwa mfumo huo wa ulinzi, Noras anasema watumiaji wanakuwa na uchaguzi wa kuamua muda wanaohitaji teknolojia hiyo ifanye kazi.
Mfumo huu ukitaka sasa kama wewe katika matumizi yako, maana yake kuna mahali ambapo wewe mwenyewe utakuwa utakuonesha mahali pa kubonyeza ili kusudi wewe unaingia unafanya movement zako tu na mfumo haufanyi makelele ya aina yoyote. Lakini ukitaka kwenda kulala sasa na uache mfumo katika ulinzi, basi kuna mahali hapo utaparudishia, itarudi vizuri. Kama switch tu ya kuwasha na kuzima ukiwa ndani. Utaizima kwa ndani, ukishaizima basi utakuwa unaendelea kufanya movement zako na pasipo makelele yoyote. Na baada ya hapo utafanya nini? Utawasha. Lakini unaweza kusema kwamba yawezekana kuna wakati kuna kusahau, unaweza nikawasha nikazima, nikajua kama mfumo uko on, lakini kumbe nimeuzima. Bado pia nimekutengenezea mwarobaini mwingine hapo hapo. Naweza nikakuwekea kitu ambacho ni cha automatic.
Mbunifu huyu ambaye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya anasema mfumo aliotengeneza unafanya kazi hata kama umeme umekatika na unaweza kuunganishwa kwa idadi ya watu ambao mhusika atapenda ili kujihakikishia usalama zaidi.
Na unaweza ukapiga simu mfumo huu kwa namba zaidi ya moja. Maana yake naweza nikaunganisha namba ya watu watano, sita, ikipiga kwa huyu ikishakatika inapiga kwa huyu. Kwamba namaanisha kwamba yawezekana huyu muhusika kipindi nampigia pengine alikuwa kwenye makelele hakusikia, inampigia mtu wa pili, mtu wa pili pengine naye hakusikia, mtu wa tatu, mtu wa tatu pengine naye hakusikia, mtu wa nne, mpaka mtu wa tano. Naamini kwamba itakuwa imefika message kwamba tayari kuna changamoto na unaweza ukanusuru mali zako usiibiwe.
Mabadiliko ya kukua kwa sayansi na teknolojia yameongeza manufaa kama ambavyo Noras amedhamiria kuisaidia jamii yake. Emmanuel Kalemba, Habari Weekend, Njombe.